Kamati ya Fedha na Mipango imekamilisha shughuli ya kukusanya maoni ya umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024/25. Katika kikao cha mwisho cha shughuli hiyo iliyochukua wiki mbili, wengi walitoa maoni wamekataa mswada huo, wametaka mswada huo kutupiliwa mbali. Baraza la Makanisa nchini limetaja mswada huo kama ambao unawanyanyasa Wakenya ambao tayari wanabeba mzigo mzito wa gharama ya maisha.
Siku ya mwisho kupokea maoni ya umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Msururu wa maoni kuhusu vipengee tata vya mswada huo uliendelea, wengi wakionekana kupinga baadhi ya mapendekezo. Cha msingi, waliowasilisha maoni yao mbele ya kamati inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria walipinga ushuru wa nyongeza ya thamani wa asilimia 16 kwa mkate, ushuru wa asilimia 2.5 kwa wanaomiliki magari na ushuru wa mazingira.
Our proposal is, Chair, the whole provision is deleted in its entirety. The rationale is the proposed tax offends the principle of taxation in that it is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services, and other consumables.
But if there is one thing, Bwana Chair, that I want to request you, hii mkate tafadhali isiwekwe tax.
Kibwagizo kilikuwa semi za kupinga vipengee mbalimbali vya mswada huo.
Because it's already difficult, we are not getting jobs, so we have opted for online. Now, introducing this will make life very difficult for us.
Wadau wakionya kuwa wengi watapoteza kazi iwapo ushuru wa bidhaa zinazotumia plastiki utatozwa.
But this eco levy inadvertently has basically targeted us and will actually impact us. So our proposal here is quite simple, actually. The proposal is that we believe that you would need to really single out the tariff numbers, specific HS codes that cause the type of pollution that you're trying to levy an eco levy on.
Hata hivyo, baadhi ya vipengee kwenye mswada huo viliungwa mkono.
So this system of alcohol taxation is what has long been recommended by the WHO for many years. It's also been adopted by several countries. It's been recognized by the IMF. So it is international best practice.
We are requesting Kenyans not to wake up against the bill, because this bill is being levied to address a specific need somewhere, which at the end of the day will benefit the people of Kenya.
Kikao hiki cha mwisho hakikukosa msisimko.
Tafadhali, I know it is very sweet, but
Kamati ya Kuria Kimani sasa itapiga msasa mapendekezo ya Wakenya kabla ya kuwasilisha ripoti yao bungeni.